بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, tukiwa kwenye tarehe 27 Hijrian, tukiwa na matarajio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku chache zilizobaki, kesho mpaka Jumatatu au mpaka Jumanne, idha ahyana al-Maula. Khutba yetu ya leo, Ahdaful Islam insanu ilmin. Kwenye silsila ya khutba zetu za malengo ya Uislamu, leo tuko kwenye malengo ya Uislamu kwa mtu wa elimu. Malengo ya Uislamu kwa mtu wa elimu. Kwa nini Uislamu kwenye malengo yake, kwenye yote tulizungumza leo, imemlenga kwenye jumla ya malengo ya Uislamu ni mtu awe na elimu, insanu ilmin? Naam, kwa sababu mwenye elimu halingani na asiyekuwa na elimu, kwa ushuhuda wa Mungu wa swala wa amri aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia qul, sema Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, walingana wajuao na wasiokajui? Wanavyoni wa tafsiri wanatuambia wa hadha alistifhamu bimaana nafi, istifhamu hii kwa maana ya kukataa. Hii istifham hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun bimaana nafi, ikija kwa maana nafi ya kukataa itakuwa yamaanisha nini? Ay la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani wanaojua na wasiokajui. Lakini kwenye ilmu gani? Wayuradu bidhalika alilmu shar'iyyu, na kusudio ya hilo ni elimu ya sharia. Hawalingani wajuao na wasiokajua kwenye elimu ya sharia, ndilo kusudio. Sasa ikiwa ajuae halingani na asiyejua, hapa chaguo la lengo la Uislamu ni nchegue mjuzi, isinchegue asiyekuwa mjuzi. Pulika vizuri silsila ya khutba. Mungu akasema tena kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qul rabbi zidni ilma, sema wewe Mtume, ewe Mola nizidishie mimi elimu. Na hizi ni aya katika Qur'an, na hakuna mtu taleta tawili ya udhaifu wa aya au kusihi kwa aya. Sema ewe Mola nizidishie mimi elimu.
Khitaba hapa alkhitabu linnabii sallallahu alaihi wasallam, mazungumzo haya ya muhusu nabii, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Wanavyoni watuambia, wa idha kana Allahu ya'muru nabiyahu, ikiwa Allah anamwamrisha nabii wake, an yasalahu an yazidahu min alilm, yeye mtume amuombe yeye Mungu amzidishie elimu. Faman dunahu min babi aula, aliyo chini ya mtume kwa mlango huo ni ziada. Ikiwa mtume amuomba kwa amri yake, wa qur rabbi zidni ilma, chini ya mtume mimbabi aula, ina maana sisi wa kuomba zaidi, wa kumwomba Mungu atuzidishie elimu, tena elimu yenye manufaa, elimu ya sharia yenye manufaa kwa yeye msomi, ya kutoa manufaa kwa atakayewasomesha. Mbwa kuomba. Ndipo ikawa chaguo la Uislamu kwenye malengo yake, ili tufike kwenye malengo kamili ya Uislamu wote. Uislamu ukatoa chaguo la insanu ilmin, mtu wa elimu, ili mambo yote yapelekwe kinini, au sivyo? Yapelekwe kielimu, kwa sababu mambo yote yakipelekwa kielimu ndiko kufana kwa mambo na kufika kwenye malengo. Lakini mambo yasipopelekwa kielimu, kizukazuka na kijuhajuha, hatuwezi kufika popote. Na chaguo hili si chaguo langu, ni chaguo la nani? Rabbu samawati wal ardh. Tayib, ndipo ikawa inapasa kila mmoja amuombe Allah amzidishie elimu. Tukafundishwa dua, fataqul Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani wazidna ilma, ewe Mola nifundishe mimi la kuninufaisha mimi, na uninufaishe mimi kwa ulilonifundisha mimi, na unizidishie mimi elimu. Kwa nini yote hayo? Angalia huu mwenye taalika asema liannaka muhtaju, kwa sababu wewe muhitaji. Wewe muhitaji, Mungu hahitaji. Sasa maadamu wewe ni muhitaji, lazima tunyenyekee Mungu kwa maombi, kwa sababu ndilo chaguo la Mungu, ndugu zangu katika imani, kwa sababu Uislamu ni malengo, na malengo mbarabara tulotolewa na atakaye malengo, si barabara kujitimbulia sisi wenyewe. Ni mikondo tuloonyeshwa na Mungu, na mikondo hiyo ishikwe masururu, na kila kifaa cha kutimba mikondo hiyo wawe wajuzi, kwa sababu kwenye kutimba mitaro kuna na paipu za watu. Huwa lazima upite mtaro upate na paipu ya watu usiidhuru. Ho ni mfano tu wa kuwakurubisha bandarini tuelewe mambo yalivyo. Lakini ikiwa kila mtu wa kushika sururu, kutakosekana maji ncha nzima. Uislamu hauchegeshi mambo isipokuwa kwa mbali. Sisi Waislamu kuwa na busara maridadi ili tufikie malengo ayatakao Mungu kwa miongozo yake itakayo. Waislamu watukufu, ndipo ikawa lengo la Uislamu ni insanu ilmin, mtu mwenye elimu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anamuinua Mwenyezi, anawainua Allah wale walioamini katika nyinyi na wale waliopewa elimu kuwainua daraja. Dhakara Allahu, hapa Mungu kataja anna asbaba rafi, kwamba sababu za mtu kuinuliwa huwa al-imanu wal-ilmu, ni imani ya mtu na elimu. Sababu ya kuinuliwa cheo ni imani yako na elimu. Wa qawluhu, kisha angalia ufafanuzi Mungu aliposema walladhina utul ilma, isharatun, hapa ni ishara ila anna alilma, kwamba elimu Waislamu watukufu, la yudrikuhu linsanu binafsihi, mtu haipati kwa nafsi yake, haipati elimu mtu yeye mwenyewe. Ile ukasikia fulani amezaliwa, akizaliwa ana elimu kwelikweli, zile propaganda feki tu ambazo la sanada lahu. Lakini kisha tukaja tukadanganyika sisi Waislamu, utazaliwaje wewe na elimu? Na ikiwa yafaa kusuhi hilo, Lakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama aula, akichopoka kwenye tumbo ave hutoa mafatwa. Lakini ati nchu huzaliwa leo, akizaliwa basi tena. Wa anna al-insana, na kwamba mwanadamu muftaqirun ila Allahi azza wa jal, mwanadamu ni muhitaji, anamuhitaji Mungu azza wa jal, fi tahsilihi, katika kulipata hilo elimu. Hulipati tu. Falaisa alilmu min kasbina, eleweni maneno ya vitabu, elimu si katika matumo yetu wala uhodari wetu, elimu si katika matumo yetu. Wa kam min insanin, ni wanadamu wangapi, baqiya sanawatin adida, hubaki miaka mingi, yatlubu alilma, akawa anatafuta elimu, walam yahsul, na akawa halipati, au sivyo? Wangapi? Wa kam min insani, na ni wanadamu wangapi, hasala ilman kathira, walopata elimu kubwa nyingi, fi muddatin qasira, kwa muda mfupi sana. Kullu hadha, wafafanuzi wasema yote haya ya'tamidu ala i'timadi linsani ala rabbih, hutegemea mtu kutegemea Mola wake mlezi, wa sualihi rabbahu, na kumuomba Mola wake mlezi, an yazidahu min alilmi, amzidishie elimu. Si kwa kuwa elimu ni kasbi yako ndipo ukawa ukilipata elimu hutakiwi ufanye kiburi. Una kazi kubwa ukawasema hai kwa sababu ya elimu yangu, ni kwa sababu ya makaratasi yangu, Ni meneja pahala fulani, wafikiri kwamba kwa hii nilipewa na watu wangu, ni ilmu yangu. Hapana. Hata Karun pesa alizozipata zote alisema kwa sababu ya ujuzi wake. Famadha kana aqibatu amrihi fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Na kama kweli kupacha kwako kwa sababu ya elimu yako, maprofesa wameenea Kenya hii na wenye mishahada mirefu ya kushinda vimo vyao, na hutefuta watu, hutaki kuandikiwa barua kizungu kizungu kile cha kisawasawa, nataka ukaandikia ukampa 250. Tumeelewana? Kwa hivyo ilmu ni taufiki ya Mungu. Kwa hivyo si wote wasomao huwa wasomi, si wote wasomao huwa wasomi, au sivyo? Mungu mwenyewe hutia taufiki atakapo kwa sababu ya hidaya zake mbili. Eleweni vizuri sana, hidayatul irshadi wal bayan wa hidayatut tawfiq. Fahidayatul bayani wal irshad iko kwa mtume na iko kwa wafuasi wa mtume. Yaqulu Allahu ta'ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe mtume utaongoa watu kwenye barabara iliyonyoka. Wanavyoni wakasalsil, si dawa peke yake, mwalimu klasini, ni mzazi nyumbani, ni meneja wako kazini, wakapeleka kwenye kanda chungu mzima. Sema ile tu kwambia fanya hivi, hifadhi hivi, shika hivi, sikia hivi. Hii ni irshad na bayani. Ikikoma kwenye irshadi na bayani kwangu na kwa shekhe yoyote, inabaki hidayatu tawfiq, wewe kuafikiwa kwa ulichokisoma. Umemaliza mathanawi, ukamaliza makulia, ukamaliza kwa kwenda kwa majesteri, ukienda mpaka kwa doktora, ukienda mpaka ikawa cheo chako ni upewe mufti diyarul amma. Lakini hadha bitawfiqin min Allah. Idha lam yakun hunaka tawfiqun min Allah, utasoma na kila upitapo atakwambia na yule pia alisoma, na yule pia alisoma. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Wewe humuongoi kwa kuafikiwa untakaye, lakini Mungu ndiye anayempa taufiki anayetaka. Mungu ni mjuzi zaidi kujua wenye kuongoka. Kama ingekuwa ni vyovyote, ni wengi husoma na wote mwasomi, mvanafundi wengi wako madrasa, wote mvanafundi. Fahidayatu tawfiqi biyadillahi azza wa jalla. Tayib, sasa hapa ni kutoa miongozo, ndipo ukaona Waislamu watukufu, Uislamu ni malengo. Uislamu si faudha, Uislamu si fujo, Uislamu si propaganda.
Uislamu si hasira, Uislamu si hamasa, Uislamu si vifua, Uislamu mbinu, Uislamu ni ushauri mezani, Uislamu ndira maridadi, kulenga target iko wapi. Yote hayo yako katika Uislamu. Sasa kawa hamutaki mkiambiwa na sisi, takeni kwa wale muwatakao kuambiwa na wao, ili mwende kwa ramani ambayo ni ya malengo. Ndipo katika chaguo la Uislamu ikanchagua insanu ilmi, mtu mwenye elimu. Mtu mwenye elimu kila pahala ataenda kielimu. Kisha ni ulimwengu wa elimu, kila jambo ni kielimu. Kula biriani kama huna elimu utaleta vioja, au sivyo? Utaleta vioja. Ndipo Muadh radhiallahu anhu kasema hivi, taallamu ilma. Angalia Mungu alipokuchagulia insanu ilm, akwambia taallamu ilma, jifundishe elimu. Fa inna taallumahu lillahi khashya, kujifundisha elimu kwa ajili ya Mungu ni hofu. Wal khawfu ibada, au sio wanafunzi? Hofu nini? Hofu ni ibada. Wa talabahu ibada, na kuitafuta elimu ni ibada. Wa mudhakaratuhu tasbihun, tunajua hayo. Kuitwali elimu, umeshika ni mswafu wako usoma, ni kitabu chako usoma, ile ni tasbihi, kama unamsabihi Mwenyezi Mungu. Elimu pana. Walbahtha anhu jihadun, kukaa masaa 24 research usiku kucha ni jihadi. Hivi sote tuko katika jihadi, manake mimi ukesha usiku zima, na hii kesho kutwa Ramadhani kabisa, takubali unaambia siko kwenye jihadi? Mujahid fi sabilillah, kwa mbinu nyingi za jihadi ambazo nazielewa vizuri sana na nimezistadi vizuri sana kabisa, sina mushkili nalo. Ndipo akachaguliwa kwenye malengo ya Uislamu awe ni insanu ilmin, mtu mwenye elimu. Wa taalimahu, na kuifundisha elimu. Man la yaalamuhu, kumfundisha asiyejua elimu. Sadaqatun, ni sadaka. Pengine takuwa sina chochote cha kutoa, nina namba ya wanafunzi wasomesha, sikukosa sadaka kwa Mungu. Ndipo Mungu kaliweka lengo hili, usikose chochote kwake. Ni malengo yaeleweke. Tukitoyaelewa ndiyo tabu, Waislamu watukufu. Wa badhlahu li ahlihi qurba, na kuitoa elimu kwa wastahiki wale wanaotaka elimu. Ni ukuruba mtu kujikurubisha kwa Mungu, usipate tabu. Juzi wa kwanza safha 239 Al-Hulya ya Abu Nuaim. Wahb ibn Munabbah asemaje? Kwa hili lengo la Uislamu imchegue insanu ilmin yatashaabu min alilmi sharafu. Angalia, huenea na kuingiliana kutokamana na elimu, sharafu, utukufu, huenea utukufu. Wa in kana sahibuhu dania, japo kuwa yule mwenyewe ni dhaifu, nyonge, lakini maadamu amesoma utukufu huwa ni mtukufu, angawa nyonge kwa mambo mengine. Sikiliza maneno ya waheshimiwa wanavyuoni. Walizzu wa in kana muhinan, na hupacha ezi nguvu angawa dhalili. Wewe ungejiona dhalili, lakini hupacha nguvu kwa sababu ya elimu. Ni kweli, sitaki sherehe ziwe nyingi. Utapita pahala tu wewe, watu wakawa wanazungumza wanazungumza wanazungumza, ukiingia tu assalamu alaikum, na udhalilifu wako, huna pesa huna chochote, lakini una maalumati yako, mara ukasikia anga kimya. Tumefahamiana? Kana siku moja kangia Malindi dishi ile pale, gari ikistopo pale, nikashuka, walioko ndani hawakunijua, wala sisemi ni katika wanavyuoni wakubwa, nakupa tu ni mfano, nacho kidogo ambacho ameniruzuku Mungu. Na kukawa kelele kwa hiyo hoteli, nazungumzwa mimi kwa sababu kuliko yuko na mahurafi wengi sana. Akishtuka natoa salamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mmoja alikiona kiti chake na akaagiza chai, wengine wakaagiza zisizoagizika. Umeona nini? Kidogo ulicho nacho Mungu hukupa ezi. Kwa nini kwenye malengo ya Uislamu isinchegue nsome?
Kwa nini kwenye malengo ya Islamu awe msomi ndiye afae, afae ni ndhuka? Kwa nini iwe hivyo? No, haiwezekani. Afae ni yule ambaye Mungu mwenyewe amuona ndiye afaa, alouliza swala bistifamin bimaana nafi, halingani msomi na asiyekuwa msomi. Tusonge. Baada dhalik wal qurb wa in kana qasiyan, na huwa na ukuruba akawa ni nchi mbali. Angalia, una elimu yako, huwa na ukuruba ungawa ni mtu mbali. Naam, walimu wetu wengine ni wa kutoka Kisii huko, wengine wa kutoka Kajiado huko, wengine wa kutoka Visumu, sivyo walimu walioko Mombasa hii. Lakini angalia ukuruba aliopata, ameupata ukuruba kwa sababu ya elimu yake. Tumeelewana? Haanguki wanavyoni nkuwataka na kutowataka. Walghina wa in kana faqiran, na kuwa na kutosheka utajiri angawa fakiri. Naam, kwa sababu usomi unampelekea kuna kupata, kuna na kukosa. Leo nimekosa, huwezi kunifahamu kwamba nimekosa, kwa sababu sikuektii wala sikuonyeshi uso wa sikitiko kwa kuwa siyapata kikombe cha chai. Utaniona nazungumza vizuri kila kana ambao nina shibe kuliko ulivyoshiba. Ndivyo kutosheka, kwa sababu utajiri ni kutosheka, utajiri si pesa nyingi. Na mtakuta mashairi hapa makali makali. Wanublu wa in kana haqiran, huwa na werevu angawa ni dhaifu, mwenye kudharauliwa, lakini huwa nini? Mwekevu kwa sababu ya elimu. Walmahabatu wa in kana wadhi'a, msomi huwa na utisho akawa dhaifu. Wasalamatu wa in kana safiha, huwa na salama na amani. Wa in kana safiha, japokuwa atafanywa ni mpumbavu. Haya Almanawi katika Faidhul Qadir juzu ya kwanza safha 542, ndipo ikawa chaguo la Uislamu kwenye malengo yake ni insanu ilmin, kwa sababu atapeleka chombo kielimu na kiujuzi mpaka atakiegesha baharini salama salimin. Tayib, ndipo kukasemwa, na pengine tutampata aliyosema. Qila, kumesemwa alilmu yahrusuka, elimu inakulinda wewe, wa anta tahrusul mal, na wewe walinda mali. Wa huwa yadfau ankan, elimu inakutetea wewe, wa anta tadfau anil mal, na wewe wayatetea nini? Mali. Ni kweli, vifo vingi mali tu, kuchecha kwingi ni mali tu, kukosana kwingi ni mali tu, hamna shida nyingine. Haya maneno, sikiliza mfafanuzi asema, japokuwa kumeanza na sighatu tamrid, qila kumesemwa, lakini angalia kwenye kutufafanulia sema huwa min kalami Ali radhiyallahu anhu, haya ni katika maneno ya Ali radhi za Allah ziwe kwake, Likumail ibn Ziyad athnaa wasiyatin tawila, kati ya wasia mrefu alompa wasia, kisha aliyasema haya. Haya nimeyapata kwenye safha 80 juzu ya kwanza Al-Hulya ya Abu Nuaim. Pia nimeyapata katika Tarikh Baghdad juzu ya 6 safha 379 na kwenye Tahdhibul Kamal safha 220. Ni maneno ya Ali bin Abi Talib. Ndipo ikawa katika ahdaful Islam ni insanu ilmin. Waislamu watukufu, alilmu hayatul qulubi min aljahl, elimu ndio uhai wa nyoyo kutokamana na ujinga. Wa misbahul basair fi dhulam, na ndio taa ya macho katika giza. Bihi tablughu manazil al-abrar, kupitia kwa elimu utafikia daraja za watu wema. Wa darajati al-akhyar, na daraja za watu bora. Watafakuru fihi, na kulifikiria elimu. Wa mudarasatuhu, na kulidarisi elimu. Turajjahu ala salati, hurajihika likawa na nguvu hili kuliko la kuswali. Lakini kuswali swala gani? Fuata ramani ya vitabu. Wa sahibuhu mubajjalun mukarramun, sahibul ilm, mwenye elimu hukirimiwa na huheshimiwa. Swala gani hii ambayo elimu iko juu yake? Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i asema rahmatullahi alayhi, talabul ilmi afdalu min salati nafilati, Kutafuta elimu ni bora kuliko swala za sunna. Ona maneno haya? Leo waweza kumwambia Bahero na ndevu zake zote zaambia kwamba kwa hakuna faida ya kusoma, hakuna faida ya kusoma. Uniambie mimi hakuna faida ya kusoma? Shati uwe fresh sana Sheikh. Shati uwe umejiandaa, sisemi kwa ujagina wala kujionyesha. Shati uwe mzuri sana. Uwe utaweza kunikinaisha, kunionyesha kilicho bora kisichokuwa elimu. Na wewe pia shati uwe makini sana katika kunisikiliza nitakalokuuliza, kama nitakavyokuwa makini kukusikiliza utakaloniuliza. Elimu si bora wala kuna faida ya kusoma, kuna faida mengine. Kuna maana gani ya iqra bismi rabbika alladhi khalaq? Kuna maana gani fa'lam annahu la ilaha illa Allah? Zote hizi ndizo tulizoziona, ndiyo yakawa ndiyo malengo kufikia. Kwanza nenda kwa daraja na daraja, ndipo wanaviona wakakwambia ibda bima badaa bihi Allah, anza kwa aliloanza nalo Mungu. Waislamu watukufu, Ijumaa ya mwisho wa Shaaban, anza kwa alichoanza nacho Mungu. Aliloanza nalo Mungu usianze kwa lako. Mafhumu? Wote nadharia ya Qur'ani ndio naiona. Mungu asema inna safa wal marwata min sha'airillahi, Safa na Marwa katika manasikul haji. Huwezi kuja kunambia mimi ya kwamba Safa si katika sa'i na kwenda Marwa si katika sa'i. Kwa hivyo mimi nitasai nianze Marwa nije Safa. Mungu kakuanziaje? Mungu kakuanziaje? Sasa hapo wasikusikii wala hata wasikuoni kabisa. Mimi najua ni inna safa wal marwata min sha'airillah. Na ikiwa Mungu amesema fa'lam iqra, mimi nitajua la mwanzo kabla lolote ni elimu. Fabadaa bil ilmi qabla alqawli wal amal, katika ufafanuzi wa wal asri innal insana la fi usri, katika masailul arba'a allati yajibu ala kulli insanin ma'rifatuha, masala manne yanawajibika kwa kila mwanadamu kuyajua. Badaa bil ilmi qabla alqawli wal amal, ameanza kwa kusoma kabla ya kutenda na kabla ya kunena. Usinene hujui, usitende hujui. Lakini tukimruhusu mtu ngia msikitini uswali na hanajualo, ni afuate litendwalo na watu, na huku katika kufanywa mbinu za kusomeshwa. Tumeelewana vizuri sana? Na kwenye ramani hii niliyokupa, nenda kwenye yote, timbua kielimu, usitimbue kwa fikra zako. Fikra haziongozi dini, dini huongozwa kwa dalili, na dalili kwa masdari nne za kuwekea sharia al-Karim. Almasdaru thani huwa sunnatu nabawiyya sahiha, almasdaru thalith huwa alijma', almasdaru rabi huwa alqiyas. Na zote hizi zimeafikiana zarudi katika almasdaru alasil, walmasdaru alasil huwa alquran, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Waislamu watukufu, ndipo Imamu Shafi kutufafanulia ni swala ya sunna haizidi elimu. Akasema tena, laisa ba'da alfaraidhi, hakuna baada ya swala za faradhi, afdalu min talabil ilmi, lililo bora zaidi kuliko kutafuta elimu. Waqal, akasema tena Imamu Shafi, man arada dunya, mwenye kuitaka dunia, fa alayhi bil ilmi, ni ajilazimishe na kusoma. Wa man arada al-akhira, na mwenye kuitaka akhira. Sisi sote tunataka akhira au tunataka akhira? Hapa pana ufafanuzi, lakini tunachunga muda kwa sababu kuna na vingine takansizikose. Mwenye kutaka akhira, mwenye kutaka akhira, mbona uitaka akhira we? Waitaka akhira kwa sababu akhira ndiyo maisha ya kudumu na ndiyo maisha ya kubaki. Waitaka akhira kwa sababu akhira ndiko kwenye janna, na janna ndio inaotuua sote sisi Waislamu tunataka, au sivyo? Sasa waitaka akhira, ukitaka akhira si maisha ya kudumu pamoja na janna. Fa alaika bil ilmi, jilazimishe na kusoma. Kusoma ndiko kutakupeleka barabara hii itaipata pepo, barabara hii itaipata pepo, kwepa hapa utaikosa pepo, songa hapa. Ni hivyo, ni hivyo Waislamu.
Kwenye haya Imamu Shafi, Ibn Uthaymin kaweka sherehe yake akasema, waman arada dunya wal akhirata fa alayhi bil ilm, na mwenye kutaka dunia na akhera pia ajilazimishe na elimu. Waislamu watukufu, kabla jalsati listirah, kabla ya kikao cha mapumziko kidogo, na wamalizia hii riwaya ya Bukhari fi awali kitabi lfaraidh min sahihihi. Uqbatu bnu Amir radhiyallahu anhu kasema maneno haya, sikiliza vizuri sana, kwa sababu ni malengo ya Uislamu kwa mtu mwenye elimu. Asemaje Uqbatu bnu Amir? Taallamu qabla dhannina. Sikilizeni, taallamu qabla dhannina. Hii nas iko katika Sahih Bukhari, haina mushkili, alhamdulillah. Bukhari mwenyewe asema hili la taallamu qabla dhannin, kakusudia nini? Jifundisheni vanangu, jifundisheni vibarobaro, jifundisheni wanafunzi wetu, kuweni na pupa na kusoma kabla dhanina. Bukhari asema yani alladhina yatakallamuna bidhanni, kabla ya kuja wale watu wa kuzungumza kwa dhana tu, dhana tu, dhana tu, mafikra mengi. Ni yangu hayo? Haya yako katika kutimbuka kwenye bahthi ya khutba hii. Bukhari mwenyewe kasema kabla alladhina yatakallamuna bidhanni, maanahu, maana ya Uqba ibn Amir kusema hivi, taallamu alilma min ahlihi, someni elimu kwa watu wake, litafuteni elimu kwa wale wenye elimu, almuhaqiqina, wenye uhakikisho wa elimu yao, alwariina, wacha Mungu. Na katika ucha Mungu ni mwalimu shekhe aone ya kwamba takufungulia mwanangu michambo yote, hata kama wewe utanishinda, isiwe pana kitu hapa kiafungua yote hatanizidi huyu. Tumeelewana vizuri? Isiwe kama haya aliyoko ya kwamba mimi kipata nafasi ya kujiunga na jamia yoyote kutakuwa na vizingiti na mabonde mpaka nafasi nsipate. Kwa nini? Kwa sababu iko katika roho, huyu akenda akirudi ataharikisha, huyu akenda akirudi pengine si hivyo. Taallamu ilma min ahlihi, au sivyo? Soma elimu kupitia kwa watu wako, wala usijifanye mtu wa mafatwa barabarani, mara umemsimamisha mtu ataka kunijadili, ataka kunijadili kwa elimu ya peni mbili chembelecho moi rais staff. Soma kwanza, ujimakini. Ukimsimamisha mtu barabarani wataka kumpa fatwa ya kwamba hili halifai, mimi naona hili ni upuzi, uwe uko fit, uko fresh. Sio msimamishe mtu barabarani acha ataka kuifanya na kwamba kuwa umepatia mabadi, pengine umehifadhi vitu viwili vitatu. Na tunao watu hao na tunao wagonjwa hao, na hawa tunasema kwamba kwa wagonjwa wa riaa, ili akuonekane kwamba kwa naye una mabadi. Elimu ni bahari, unachokisema una kimoja waweza kuzungukwa kwa tisa. Tayib. Baada ya hapo Uqba bin Amr asema qabla dhihabihim, wanavyoni muhaqiqina alwariina, kabla ya kwenda kwao, wa majii qaumin, na kuja watu, yatakallamuna fil ilmi, wakawa wanazungumza kwenye elimu, kamithli mithli nufusin, kwa mfano wa nafsi zao, linalompendeza, wa dhununihin, na dhana zao, wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay, allati, dhana ambazo laysa laha mustanadun shar'i, hazina mategemeo ya kisharia. Waislamu watukufu, ndipo mshairi akakwambia taallam falaysa almar'u yuladu alima, jifundishe, soma, mtu hakuzaliwa ni mjuzi. Walaisa akhu ilmin kaman huwa jahil, na mwenye elimu si kama ndhuka. Inna kabira alqaumi la ilma indahu, wakubwa wa watu wasokuwa na elimu, mijitu ina cheo. Saghirun, huwa wadogo wanyonge. Idha altafat alayhi almahafilu, wanapozungukwa na mikusanyiko ya hafla. Mal fakhru, wengine wakwambia haikuwa fahari, illa li ahli alilmi innahum fakhrin, kwa wenye elimu, hakika wenye elimu, ala alhuda liman istahda adillau, wako katika uongofu kwa mwenye kutaka miongozo. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, cheo cha kila mtu ni ule uzuri wa ufanyao. Sikiliza shairi anasema, waljahiluna li ahli alilmi a'dau, na vadhuka kwa wenye elimu maadui. Maadui wa wenye elimu siku zote mvapumbavu.
Tumefahamiana? Hapa sitaki kwenda sherehe nyingi, lakini kama ingekuwa nataka niziwashe, ningewapigia mfano wa misikiti yote iliyoko Kenya hii na viongozi walioko ndani ya misikiti, mkina nani kwa vyeo gani na mambo huenda vipi katika hiyo misikiti. Lakini naona pengine akili zitakuwa mfinyo na uelewa ni mbaya, hususwa jambo likitoka kwangu, mtanielewa vibaya. Nikiupiga mfano mutauleta moja kwa moja ameikusudia msikiti Rahma, na si ujali msikiti Rahma, hata kama kuna jambo la lusu naliwashlia mbali. Sisi tunataka sawa, tunataka kwamba kwa huni khatibu wa msikiti Rahma litoke leo msikiti Rahma butu litoke. Lakini hapa nimesema sipigi mfano kwa sababu mkitoka mutatoka muyaate matamu tulioanzia, mushike moja tu ambalo litakuwa halina maana. Waislamu watukufu, meseji ya kumalizia Ijumaa la mwezi wa Shaaban ni baada jalsatil istiraha, kwenye maudhui ambayo hata kama hayatalingana na haya, lakini sitaki kuata kuirusha hii message niirushe kwenye mwezi ambao si wa Shaaban. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Imamu Dhahabi atukhatimishia mbio mbio, tadri mal ilmu nafi'u, wajua elimu yenye manufaa ni elimu gani mpaka ikawa malengo ya Uislamu kunchagua mwenye elimu? Huwa ma nazala bihi alquran, elimu yenye manufaa ni ile iliyoshukiwa na Qur'ani. Wafassarahu rasulu sallallahu alayhi wasallam qawlan wa amala, akatafsiri mtume kwa maneno na vitendo. Walam yati nahyun anhu qala alayhi salam, na isije katazo la mtume kuwa amesema man raghiba an sunnati falaysa minni. Angalia maneno wanazuoni, isipatikane katazo la kuwa mtume asema mwenye kuitukia sunna yangu si katika mimi. Fa alayka ya akhi bitadabburi kitabillah, jilazimishe ndugu yangu kukizingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu, na tuko kwenye mwezi wa kukisoma kitabu. Wa biidmani nadhari fi sahihain, na kupeleleza kwa kina yaliyoko kwenye sahihi mbili, Sahihu Bukhari na Sahihu Muslim, wa Sunani Nasai, na kwenye Sunanu Nasai katika Ummahatu Sita, wa Riyadhi Salihin linawawi, katika Riyadhi Salihin pia peleleza mwanangu, wa adhkarihi tuflih wa tanjahu, tafaulu na utaokoka. Wa iyyaka, na kutahadharisha wewe, Imamu Dhahabi asema, wa ara alfalasifa, na fikra za wanafalsafa, watu wa miono na mifikra mingi na maneno ambao la sanada lahu, wa wadhaifa ahli riyadhat, na nyadhifa na kazi za watu wa kupenda michezo, wa jua ruhban, na njaa ya waabudu, wale wanaofanya waabudu mpaka kusema kuabudu mpaka nitoke kando, mimi ndio nitakuwa kiabudu vizuri, sitaki kutangamana na watu. Wa khitaba taishin, na uachane na mazungumzo ya kipumbavu. Afwan, ndio maana yake maneno ya kipumbavu, pumbavu mingi, mtu maneno mengi la sanada lahu, wachana nao na hayo maneno. Kisha sema ruusi ashabi alkhalawat, uachane na wale viongozi wa kukaa faragha. Hatutaki kukaa na watu, sisi kukaa tu faragha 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 faragha, ndio ucha Mungu. Fa kullul khair, khairi yote, fa kullul khair, khairi yote, Imamu Dhahabi asema fi mutabaati alhanifiyati samha, khairi yote iko mtu katika kufuata dini hii ya hanifiyatu samha, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin fawaghawthahu billah. Mwisho akafunga Allahumma hdina ila siratikal mustaqim. Haya yako katika Siyaru A'lami Nubala lilimami Dhahabi. Meseji yangu ni kwa kuwa Waislamu watukufu, je, usiku wenye baraka ni usiku wa nusu ya Shabani ama ni usiku wa Lailatul Qadri? Jawabu, usiku wenye baraka ni usiku wa Lailatul Qadri, si usiku wa nusu ya Shabani. Walaysat lailatun nisfi min Shaban. Kwa nini? Kwa neno la Mungu. Mungu asema Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Jamani, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku ulobarikiwa. Usiku ulobarikiwa. Inna kunna mundhirin, bila shaka sisi ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo hubainishwa kila jambo la hekima. Amran min indina, ndiyo hukumu itokao kwetu. Inna kunna mursilin, hakika sisi ni waletao mitume. Rahmatan min rabbika, ni rehema itokao kwa Mola wako mlezi. Innahu huwas samiul alim, bila shaka yeye ndiye mwenye kusikia, bila shaka yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Hapa kwa wepesi, tumeiteremsha Qur'ani kwenye usiku uliobarikiwa. Usiku uliobarikiwa uko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio mwezi ulioteremka Qur'ani, shahrul Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwenye mwezi wa Ramadhani kuna usiku huitwa usiku wenye cheo, Lailatul Qadr. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri baraka zake ni nyingi, ndipo akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Sasa ikiwa nruzuku kugawanywa, ni vifo kupangwa, ni watu kupewa vyeo, ni katika usiku wenye cheo wa Ramadhani kwa mujibu wa aya na hadithi zote ama nyingi zilizoangaziwa ya kuhusu nusu wa Shabani ndio kugawa riziki, ni hadithi feki, ni hadithi hazina msimamo. Na hadithi licha ikiwa iko sawa haingii, haitii kitwa kwa Qur'ani. Je, hadithi ikiwa amewekewa Mtume hutukuliwa huja kisampuli gani? Ndipo Sheikh bin Baz akasema kufanya hafla ya usiku wa nusu ya Shabani kwa swala na mengineo na kuhusisha siku yake kwa kufunga ni bid'a inayokatalika mbele ya wengi kati ya wenye elimu na haina misingi ya sharia. Kasema Ibn Baz, usiku wa nusu wa Shabani hauna usiku huo hadithi yoyote sahihi. Hadithi zote zilizopatikana kuhusu nusu Shabani ni hadithi alizowekewa Mtume na ni dhaifu, hazina msingi. Ni usiku ambao hauna uhusisho wote, si kuhusishwa kwa kisomo, si kwa swala khas, si kwa jamaa. Na yanayosemwa na baadhi ya wenye elimu kuhusu kuhusika kwa huu usiku ni maneno dhaifu, hayajuzu kabisa kuhusishwa kwa chochote. Hili ndilo ambalo ni sawa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma qarribna kulla khair wa jannibna kulla shar. Allahumma kfina sharra al-hasidin. Allahumma kfina sharra al-hasidin. Allahumma kfina sharra al-hasidin wa sharra al-baghidin wa sharra al-jinni wal-insi wash-shayatin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha.